Mheshimiwa Ruth Mollel.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kupata ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Utawala Bora kwamba tangu awamu hii imeingia madarakani mwaka 2015 haijawahi kupandisha mishahara ya watumishi, na ikiwa sitapata jibu la kuridhisha, nitaomba nitoe hoja, wenzangu wanisaidie tuweze kulijadili. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na kauli kinzani kama nilivyoonyesha katika hotuba yangu, ambapo Mheshimiwa Rais alisema yeye hataongeza mshahara mpaka uchumi umekuwa mzuri, na hatujui uchumi utakuwa lini. Mheshimiwa Waziri wa Utawala Bora yeye akasema akishamaliza mambo ya vyeti feki na wale ambao watumishi hewa, basi hili jambo litafanyika. Halikufanyika. Sasa amekuja na gia ya kusema kwamba mpaka baada ya hii kamati ya kuboresha mishahara imalize kazi. Na mimi najua kazi ya job evaluation na job description na job naita job description na job evaluation inachukua muda mrefu. Ni kwa nini sasa serikali isichukue intervention hapo katikati ya kuongeza mishahara ya watumishi? Na mishahara ya watumishi inaongezwa kwa mara mbili. Kuna annual increment ambayo iko kwenye standing order. Standing order inasema an increment is an increase of salary within salary scales in which the prescribed amount which is granted annually to holder of posts on incremental scales of salary until the maximum of the scale is reached. In all cases, information obtained through performance appraisal should be used in awarding or withholding increment provided that certain conditions are satisfied. Hii hapa standing order. Sasa kwa nini katika band mtu anajua mshahara wake labda kutoka 200,000 mpaka 500,000 labda? Kwa nini hizi increment za kila mwaka ambazo ziko provided kwenye standing order, kwa nini hazitolewi? La pili, mwenyekiti, kwanza mimi nasikitishwa sana. Mimi nikiwa kama katibu mkuu mstaafu wa Ofisi ya Rais Utumishi, ninasikitika kuona waheshimiwa wabunge hawawezi kutofautisha, hauwezi kutofautisha kati ya huduma, maji, umeme. Hivi nani wanafanya hizo kazi? Hao wanaofanya hizo kazi ndio hao watumishi ambao hamwapi morali wafanye kazi zao. Watafanyaje kazi kwa raha? Na invest, we are not investing on people. Lazima tu invest kwa watu, tuwape morali wafanye kazi. Mambo ya salary increment ni haki. Ni haki kwa sababu OPRAS haifanyi kazi, Mheshimiwa Mkuchika. Mheshimiwa Mkuchika, OPRAS bado haija take off, na tukaendelea kuwapa increment mpaka OPRAS itakapo take off. Haija take off OPRAS. Salary adjustment ya Mei ambayo ndio inasaidia kupunguza inflation haitoki. Sasa hawa watafanyaje? Mwananchi leo, gazeti Mwananchi limeonyesha sembe imepanda kutoka 1200, kutoka 900 mpaka 1200. Mahali pengine ile kilo 5 imetoka 4000 sijui mpaka 6000. Wataishije hawa watumishi kama hawaongezewe mishahara? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii amue kwa hoja.
Sasa kwa utaratibu wetu wa kikanuni sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Ruth Mollel waseme ndio. Wasioafiki waseme sio.
Sio.
Wasioafiki wameshinda.